Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Siku moja baada ya mwenyekiti wa bunge maalum la katiba Samuel Sitta kwa kushirikiana na makamu mwenyekiti Samia Hassan Suluhu kuteua wajumbe 30 wa kamati ya mashauriano, hii leo viongozi wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wamesema hawatashiriki katika mashauriano hayo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni miongoni mwa chama kinachounda umoja huo, Dr. Wilbrod Slaa amesema viongozi wanaounda UKAWA hawapo tayari kushiriki mashauriano hayo kutokana na uhalali wa mwenyekiti wa bunge hilo kuunda kamati hiyo.
Kama watu wetu wako nje ya bunge, wewe unaundaje tena kamati ya watu ambao hawako bungeni, hawako chini ya mamlaka yako? Huoni tu kwamba hiyo peke yake ni jambo la ajabu? Samuel Sitta ana mandate gani kuunda kamati ya maridhiano wakati anajua watu hao wote walitoka nje? Anajuaje kwamba watahudhuria kikao cha kamati wakati hawahudhurii bunge? Kama wamesusia bunge na wanasema hawatarudi, unafikiri watahudhuria leo kikao cha kamati? Kamati iko kama bunge halina mamlaka. Kwa hiyo nadhani tuishie tu pale kwamba kamati hiyo watu wetu wa UKAWA hawatahudhuria. Sawa? Kwa sababu hatuoni mantiki ya kuita kamati wakati watu wamesusia.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelalamikia kuendelea kuwepo kwa shimo linalotiririsha maji taka katika makutano ya barabara za Ohio na Samora bila hatua yoyote kuchukuliwa, huku hali hiyo ikibadili muonekano wa eneo hilo kila kukicha na kuhatarisha afya za wakazi. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema bado hawajui ni nini tatizo lililopo katika kudhibiti hali hiyo ambayo pia ni aibu ya nchi, haswa ikizingatiwa kuwa eneo hilo ni katikati ya jiji.
Kama anavyofanyia jitihada katika watu wanaosha magari, wanaambiwa wanachafua mazingira, basi ni yale wangelichangamkia kama wanavyochangamkia waosha magari, kwa sababu haya ni mazingira ambayo hatarishi kweli kweli, kwamba watu wakipita hapa wanamwagiwa na magari ya maji machafu ya chooni, umeona kitu ambacho si kizuri kwa kweli, umeona, kwa sababu mtu unapokaa katika sekta yako, kwamba sekta hii inatakiwa uifanye kama unavyofanya sekta zingine, kwa sababu hii sekta hii inabidi ifuatiliwe vizuri, sababu hii inatuathiri sisi.
Maoni yangu ni uwajibikaji kwa wahusika, viongozi wawajibike, kwa sababu wasiingize masuala ya siasa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo wakiwajibika, nafikiri maji ya maji taka watajenga kutokana na ujenzi wa maji taka, basi wawajibike, wasilete uzembe. Uwajibikaji ni msingi na wasiingize siasa kwenye utendaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waziri kivuli wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa amesema kuwa uamuzi uliochukuliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii nchini kuifutia leseni moja ya kampuni ya uwindaji iliyobainika kufanya shughuli hiyo bila kufuata sheria ni sahihi licha ya malalamiko yanayotolewa na kampuni hiyo iliyofutiwa leseni. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa amesema kuwa ataendelea kufichua na kuweka wazi ukiukwaji wa sheria unaofanywa na makampuni hayo hata baada ya makampuni hayo kueleza kusudi la kwenda mahakamani.
Mimi nimeonyesha picha jinsi ambavyo wanyama wanauawa, jinsi ambavyo wanyama wanakatiliwa na jinsi ambavyo sheria zinavunjwa. Na ninasikitika hata mwanasheria aliyomtumia inaonekana hata hii subject hajaisoma vizuri. Ndio maana maswali mengi aliulizwa alikuwa anashindwa kujibu, inaonekana hajui hili somo, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba walikuwa wanamtafuta mtu wa kusoma tu, yeye aliandikiwa, ndio maana alikuwa anababaika. Kwa hiyo hao watu hawajajibu hoja, lakini kitendo cha kwenda mahakamani ni haki yao ya msingi. Haki mahakamani itaenda kutendeka, mahakama itaona kama hao wameonewa au hawajaonewa. Kwa hiyo cha msingi mimi naendelea kumshukuru Waziri Nyalandu kwamba amechukua hatua, lakini vile vile naendelea kusisitiza kwamba si kuishia hapa tu kwenye kampuni ya Green Miles. Nilizungumza kwamba kwenye makampuni mengi ya uwindaji kuna udhaifu mkubwa ambao unafanyika. Kwa hiyo hatua zaidi ziendelee kuchukuliwa na makampuni yote yakaguliwe, yale ambayo yanakiuka nayo yafutiwe leseni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.